Huku zikiwa zimesalia siku 6 kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili wa timu zilizo chini ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ametangaza kuwa ametumia mashindano ya Kombe la Mapinduzi kufanya tathmini ya kikosi chake na sasa kuna maamuzi mazito yatakayotolewa hivi karibuni. Yanga imeondolewa katika hatua ya robo fainali ya mashindano hayo kwa kufungwa mabao 3-1 dhidi ya APR nchini Rwanda, mchezo uliopigwa juzi kwenye uwanja Amaan Complex Zanzibar. Kocha huyo katika mashindano hayo aliwapa nafasi ya kucheza wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza katika Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika na vijana under 20 waliowapandisha kwa ajili ya kutathmini viwango vyao kabla ya kuchukua maamuzi ya kuwataka katika dirisha dogo. Kupitia dirisha dogo la usajili, Yanga imefanikiwa kukamilisha usajili wa mastaa wawili na kuwatangaza mpaka sasa ambao ni Shekan Ibrahim na kiungo wa kimataifa wa Ghana Augustine Okra, huku akielezwa kuwa kwenye hatua za mwisho za kushusha mshambuliaji wa kimataifa. Yanga wanatarajia kuachana na striker Hafizi Konkoni ambaye ameshindwa kupata nafasi kwenye kikosi hicho chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa malengo ya kushiriki mashindano hayo yametimia kwa kiwango kikubwa, ambayo ya kwanza alikuwa ni kuwatambua wachezaji wasiokuwa na sifa ya kubakia kuendelea kuitumikia Yanga. Aliongeza kuwa amepanga kukabidhi ripoti ya wachezaji hao kwa uongozi hivi karibuni, ikiwa ni siku chache tangu watoke kuondolewa katika mashindano hayo. Licha ya kuondolewa katika hatua ya robo fainali ya Kombe la Mapinduzi, lakini kwangu nimefurahia kuona malengo ya ushiriki wa mashindano haya kukamilika. Malengo yangu yalikuwa ni kuwapa nafasi wachezaji wale wa benchi ambao hawakupata nafasi nyingi ya kucheza katika ligi na michuano ya kimataifa kuwatumia kwa ajili ya kutathmini kiwango chao kila mmoja kabla kuchukua maamuzi ya kutoa mapendekezo ya kuwaacha na wengine kuwabakisha. Hivyo malengo yangu yametimia. Kinachofuata hivi ni utekelezaji wa viongozi baada ya mimi kukamilisha ripoti yangu, alisema Gamondi.